Maboresho haya ya sheria, kuna jambo moja nataka kulitahadharisha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukirejea Hansard, na mimi nimesikiliza mijadala ya bunge wakati wanazijadili hizi sheria, hasa wakati ambao bunge lilikuwa linakwenda kufanya hitimisho na kupata draft ya sheria ambayo imekubaliwa na bunge letu. Katika mambo ambayo bunge limepitisha na kwa statement ya spika mwenyewe na waziri wa TAMISEMI ni kukubali kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa sasa usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi. Nataka nikumbushe jambo hili. Tunazo vizuri kumbukumbu za Hansard za bunge juu ya makubaliano haya ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tumepata taarifa kwamba draftman wa mwisho wanaodraft sheria inayokwenda kusainiwa na Rais Samia wameondosha kifungu kinachoonesha wajibu wa uchaguzi wa serikali za mitaa kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Nataka nitumie fursa hii kulitahadharisha bunge likatae kuwekwa mfukoni. Itakuwa ni bunge la fedheha kubwa sana kwamba watu wamekaa bungeni, chombo ambacho kikatiba ndio kina mamlaka ya kusimamia sheria, wamekubaliana kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa utakuwa ni uchaguzi utakaosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Halafu baada ya shughuli hiyo ya bunge kukamilika, kuna watu wanakaa serikalini wanaanza kuleta porojo na kutafuta mwanya wa kutaka kuturejesha tulikotoka. Hatutokubali na tunalitahadharisha bunge, tunalitaka bunge lisimamie kile ambacho imeamua. Na sisi kwa kuwa katika Hansard za bunge, bunge liliweka ahadi, walikubaliana kwamba watatunga sheria maalum kwa ajili ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa itakayofanya uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi. Sisi tayari tumesha, ofisi yetu ya mwanasheria mkuu wa chama inaandaa hoja za ACT Wazalendo zinazopaswa kuzingatiwa kwenye sheria hiyo, ili katika bunge la bajeti ambalo linategemewa kuanza lipitishe sheria inayoonesha namna ambavyo uchaguzi wa serikali za mitaa utasimamiwa katika nchi yetu.